Me, Jane, in chimpanzee language.
Ni sauti ya Jane Goodall akisalimia kwa lugha ya mnyama sokwe kama ishara ya kuonesha namna ya kutambua umuhimu wa mnyama sokwe na mapambano ya kudhibiti uchafuzi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Jane Goodall ni Mwingereza aliyeamua kujikita katika kumtetea sokwe wa Tanzania katika eneo la Gombe, magharibi mwa Tanzania katika mkoa wa Kigoma. Alifika eneo hili akiwa kijana na ametumia muda wake mwingi kufanya tafiti mbalimbali kuhusu sokwe.
It's working to help the people living around the chimpanzee habitat. It's working to help educate people,
Misaada tunayopata inasaidia hata waliozunguka misitu, hata kuwaelimisha vijana wadogo kujua thamani ya kuhifadhi mazingira.
educate children to value and protect the environment.
Kwetu sisi kuhifadhi mazingira ndio tunawahifadhi sokwe.
And this, of course, is helping us with our work with chimpanzees.
Bila kufanya hivyo, kizazi cha sokwe kitapotea.
Because without conserving their environment and actually restoring the environment, then the chimpanzees will become extinct.
Jane Goodall anakiri uwepo wa maradhi na shughuli za kibinadamu zinazoingilia maradhi ya sokwe kuwa ni miongoni mwa changamoto kubwa zinazohatarisha maisha ya sokwe duniani na hasa Afrika ambapo wanyama hao wanapatikana kwa wingi.
But the climate has changed so much in my nearly 90 years. I'll be 90 next year.
Katika miaka ya 90, mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa makubwa.
And half the animal species, insects, plants have gone, become extinct in the midst of the 6th, 20th century.
Kama unavyojua, viumbe hai wengi wamepotea. Wasichofahamu watu, sisi sio sehemu tu ya dunia, bali tunategemeana kwa kila kitu, kuanzia hewa, maji, nguo na kila kitu.
And what people don't understand is we are not only part of the natural world, but we depend on it for air, for water, for clothing, for everything. But we depend on healthy ecosystems.
Kwa mujibu wa wataalamu wa sokwe, mnyama sokwe ana asilimia 85 ya ufanano wa binadamu. Hivyo tahadhari ya hali ya juu inahitajika katika kuwanusuru wanyama hao dhidi ya maradhi.
Tunapopanua vijiji, tatizo ni kwamba tunakata miti ambayo pia inawapa chakula, miti ya matunda ambayo ingeweza kuwalisha. Kwa hiyo unakuta chakula chao kinapungua, kwa hiyo kinasababisha hata idadi yao ipungue. Kama tukibaki na chakula kidogo, hata sisi binadamu tutaanza kuuana hapa, watabaki wenye nguvu ndio watabaki wanakula. Kwa hiyo na wao ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ziko changamoto. Nini kifanyike? Ni kila mtu achukue zamu yake. Wananchi waelewe kwamba sokwe ni muhimu, tuwahifadhi huko waliko. Tusilime kilimo cha kuhamahama, tutunze mazingira na misitu hasa, tutunze vyanzo vya maji, na serikali iwasaidie wananchi kupata elimu na kuwahusisha kwenye mambo mengine.
First got to the forest, did you see chimpanzees right away? Like, how long?
Kwa sasa Jane Goodall anajikita kusaidia vizazi vya sasa kuelewa umuhimu wa mazingira pamoja na maisha ya wanyama hasa sokwe katika kuleta ustawi wa mnyama huyo.